Mimi naamini timu yetu msimu huu iko bora. Simba miaka yote ni bora, si umeelewa? Isipokuwa sisi tunaangushwa na haya mambo kama haya yanayoendelea. Sasa Simba kwa uongozi wetu ulivyokuwa wa ajabu, si unaona hivi tumeandika barua mara sijui nini, unashangaa wana focus kwenye hayo mambo, maandalizi ya timu yanakuwa mabovu. Yanga yeye anajiandaa kashari, Yanga anatuanzishia. Yaani Yanga sio anatumia style gani tuseme. Yanga akiona one week before kuelekea kwenye game ya dabi, huwa kuna vitu, kuna propaganda anazianzisha kwa watu wa Simba mchezoni. Sasa viongozi wetu huenda wanapenda ili litokee tufungwe wa fly, sijaelewa mpaka sasa hivi. Ni propaganda za kitoto tu kama hii. Kama ile tunacheza tucheze, tunacheza tucheze, mwisho wa siku tumekuja sisi hatuchezi kweli, tumekuja tumepeleka timu tumefungwa sisi. Na hii nayo ameshaanza, mechi imepelekwa wapi? Walivyoona wamefeli tu mechi ya kufuzu klabu bingwa, wameanzisha propaganda hii. Akili yao imechi watupoteze, watufunge ili warudishe mashabiki wao mchezoni. Sasa viongozi wa Simba nao wanaingia humo. Kwani wao wakiamua mechi yao waipeleke Zanzibar, wewe yako mpaka wewe uandike barua upinge, unapinga nini?
Kikapigwe tu.
Kikapigwe. Kwanza historical background inaonyesha Yanga hajawahi kuifunga Simba mwezi wa Ramadhani. Na Yanga hajawahi kupata matokeo Zanzibar na Simba. Kapata lini?
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani Yanga kamfunga Simba mwaka gani? Mechi zote anafungwa yeye Yanga. Yaani amechomoka sare. Sasa kiongozi wa Simba unaogopa nini? Sisi tutakwenda huko.
Ni kama baadhi ya mashabiki pia tumezungumza nao wana hofu katika uwanja ule wa New Amaan.
Haina hofu kwenye mpira. Mimi nakwambia Simba hatufungwi na Yanga kwa sababu Yanga wana timu bora. Au Yanga uongozi wao unayajua mambo mengi kuhusu dabi, no. Simba tunapigishana shoti wenyewe. Na shoti ilikuwa inatokana na hii katiba. Huyu Mangungu kwa sababu yeye anaifuatilia hii katiba hii ya uwekezaji iwe inyoke, iwafeve wanachama wake. Si umeelewa? Kuondoa ukomo wa wanachama. Mwenyekiti wa bodi atoke asilimia 51 na wawekezaji wawe watatu. Hii katiba ndio inakuwa matatizo. Ndio maana sisi tunapigishana shoti ili tufungwe kwenye dabi, ionekane Mangungu hafai, tumfukuze wanachama wa Simba. Tukishamfukuza haya mambo yatasimama, tutarudi kule kule wanakokutaka wao, mwekezaji awe mmoja, wanachama wasisajiliwe tena wapya, mwenyekiti wa bodi aendelee kuwa anatoka upande wa asilimia 49. Ndio lengo lao.